Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi yahdi man yashau wa yudhillu man yashau. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'di, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana. Ama leo hii mada yetu leo hii inasema aradhi adami lintisabi wa tarqa ilaji, sababu inayopelekea wewe kutokuwa mlingoti chuma, usiwe bendera chuma wala kamba chuma. Nikiongea hivyo nadhani bado wengine hamjajua hiyo kichwa cha habari, au niseme kwamba kukosekana kwa nguvu za kiume, tatizo la kukosekana kwa nguvu za kiume kwa wanamume. Aradhi adami lintisabe, tatizo au dalili zinazopelekea mtu kumfanya ashindwe kuwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake kuwa chuma. Kifupi tunasema kukosa nguvu za kiume. Na biidhnillahi tabaraka wa taala, huwa siko peke yangu, bali napenda sana kuwapitia wana wazuoni watafiti wa tiba za kisuna namna gani wao wameelezea. Ama moja ya mwanawazuoni ambaye yeye ni mtafiti wa tiba za sunna na maradhi pia, anaitwa Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake kinachoitwa Tibbi Shaabi. Ama leo hii pia nitaweza kunukuu yale aliyoweza kuyatafiti na nini kitakachopelekea mtu kuweza kumnusuru na tatizo hili. Mwanachuoni anasema al-anana, anaanza kwa kusema al-anana. Ma huwa al-anana? Ay adam al-intisab, yani kukosekana kwa nguvu za kiume, yani kukosa ile kuwa mlingoti chuma, kuwa bendera chuma na kamba yake chuma, yani kushindwa kuwa hivyo, hiyo inaitwa al-anana. Sasa anasema tu'rafu al-qudratu ala al-wusul au al-hifadh ala intisab al-adwi adh-dhakar wa iqamati jima'i kamila. Sema hii al-anana inatambulika ya kwamba ni kukosekana uwezo na kuweza ule uhifadhi wa kiungo cha mwili kuweza kuwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma, ili kuweza kulikamilisha jambo la jimai katika hali iliyokamilika. Sasa ndugu yangu, na wewe jitazame, wewe ni bendera chuma, wewe ni kamba chuma, wewe ni mlingoti chuma. Hapo utaweza kujua wewe uko katika sekta gani. Lakini mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal anasema tu'rafu ala ahammi almalumati hawlaha min khilali almaqali tali. Jambo hili tutaweza kulielewa vizuri kabisa katika haya nitakayokuja kuelezea nini inapelekea hali ya namna hiyo kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Anasema mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal anasema al-anana, yani kukosekana, kutokuwa bendera chuma, mlingoti chuma, kamba yake chuma, yani ukosefu wa nguvu za kiume. Tu'rafu bi'adami qudrati ala alwusuli ala intisabi al'adwi dhakari, hiyo kutokuwa mlingoti chuma, kamba chuma, bendera chuma, maana yake mwanachuoni anafafanua bi'adami qudra ni kwa sababu kukosekana uwezo ala wusuli ala alintisabi, mtu kuwa na uwezo wa kuwa mlingoti chuma. Nadhani nitaeleweka vizuri hapo, kwa kiungo chuma chenyewe cha mwanamume, mashallah. Wa iqamati jimai kamila, na kuweza kumfanya mwanamume huyu aweze kulisimamia tendo la ndoa kwa ukamilifu wake. Anashindwa kuwa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo al-anana qad tahduthu fi kulli hili fi kulli jilli al-asbab mukhtalifati wa tusabbibu ihbat shadid. Anasema al-anana, yani kukosa kuwa mlingoti chuma, ni jambo ambalo linalotokea na kuzalishwa kwa sababu nyingi sana zinazotofautiana tofautiana, ambazo sababu hizo zinakuja kumfanya mwanamume awe katika dhiki na shida kubwa sana ya kuweza kulimiliki jambo lake la ndoa.
Mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal anaendelea kusema, anasema al-anana tuadhi ila al-iktiabe jinsiya shadid. Anasema kukosa kuwa mlingoti chuma kunapelekea mwanamume kuwa na iktiabe, yani kuwa na mawazo sana sana sana, na hasa mawazo ya kijinsia ambayo inakuwa amemkumba sana, kwa sababu anakuwa tena sio mlingoti chuma wala sio bendera chuma wala hata kamba yake inakuwa sio chuma. Katika hali ya namna hiyo anasema liikhraji wa irtibaki walakin min mumkini mualijiha wa irja alqudrati ala mamarisati jimai kamili. Anasema tatizo hilo lisikuumize kichwa sana. Huyu ni mwanachuoni mkubwa sana wa tafiti za tiba za kisunna, anaelezea jambo hili lisikuumize kichwa sana, ingawa kwa sasa wewe kichwa chako kimeshakwisha pagawa kwamba namna gani unaweza kurudisha ule uwezo wako wa kuweza kuimiliki ndoa yako. Sasa mwanachuoni anasema usiumize kichwa sana, jambo hili kiukweli linatibika kabisa kabisa na linakwisha, na unarudia kuwa mlingoti chuma, unarudia kuwa bendera chuma, unarudia kuwa hata kamba yake inakuwa ni chuma kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Kutokana na yale ambayo aliyoyaeleza namna ya kuweza kutibia tatizo hili, na mimi nikakuletea zawadi yangu hii ambayo nayo ameielezea mwanachuoni huyu huyu Jasim Muhammad Jandal. Na fanya marejeo, rejea, katafute kitabu hiki sehemu yoyote katika maduka ya vitabu, kinaitwa Tibbu Shaabi. Ameeleza kwa ufasaha kabisa na akatoa dawa zake ambazo ni ghairi kimiai, ambazo hazina kemikali za aina yoyote, na mimi nikaita mlingoti chuma. Kwa hiyo ukihitaji niambie tu shekhe, nahitaji mlingoti chuma, na unaenda kuwa chuma kweli kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo mwanachuoni akasema a'radhi adami al-intisabe, dalili zinazoweza kukupelekea kujijua kwamba wewe sio mlingoti chuma tena. Subhanallah, au yale yanaweza kutokelezea. Anasema rijalu alladhina la yastati'una wusuli au hifadhan ala adwi muntasib bi 75 aslu mia min almarat allati yuhawiluna fiha mamaris aljimaa yu'tabaru annahum yu'anuna min al'anana. Ya salam. Mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal anasema wanamume wengi wengi kabisa ambao wasioweza kuwa bendera chuma, mlingoti chuma, wengi sana wanapatwa na udhaifu wa kiungo cha bendera chuma chenyewe. Naongea hivi nadhani watu wazima mnanielewa. Tena wanamume hawa, asilimia ya wanamume 75 ya wanamume wote duniani wanasumbuliwa na kitu kama hiki, yuhawiluna fiha mamaris aljimaa, wanapatwa shida sana katika mamaris aljimaa, yani katika makutano ya tendo la ndoa. Katika hali ya namna hiyo tunasema yu'tabaru annahum yu'anuna min al'anana. Mwanachuoni anasema kwa hali ya namna hiyo tunasema watu hawa, wanamume hawa, asilimia 75 ya ulimwengu mzima wanasumbuliwa na kitu kinachoitwa anana. Yani maana yake wanasumbuliwa na kitu kinachoitwa kukosekana kuwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma. Kiswahili kifupi tunasema kukosekana kwa uwezo wa kuweza kuwa chuma chenyewe, kusimama vizuri mwanamume, labda niseme hivyo. Kisha mwanachuoni akaendelea kusema al-anana tatamathalu bi intisabi dhaifi jiddan la iqamati jima'in kamila. Anasema anana ni inafanana na ukosefu wa nguvu za kiume, inafanana na ukosefu wa nguvu za kiume. Ukosefu wa nguvu za kiume maana yake ni mtu ambaye asiyeweza kusimama kabisa. Huyu ni mkosefu wa nguvu za kiume. Lakini anana ninayokusudia hapa ni yule ambaye anakuwa yuko regerege, yani ule mlingoti wake uko regerege, hata ile kamba yake ya kupandishia ile bendera ni regerege, na bendera yenyewe pia ni regerege. Subhanallah, salam. Mwenyezi Mungu atuongoze katika hali iliyonyoka na tuweze kuyakamilisha majambo yetu na makusudio yetu kukaa katika ndoa zetu. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa anasumbuliwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kitendo ambacho kinachompelekea hata ule ukamilifu wa tendo lenyewe anakuwa hakamilishi vizuri. Kwa hiyo anakuwa ni mfumo dumu, mfumo jogoo. Mfumo jogoo, mnajua namna gani jogoo alivyo yani. Ni sekunde tu tayari. Sekunde tu tayari. Sekunde tu tayari. Huyu anaitwa al-anana. Ana tatizo la al-anana, yani ana tatizo la mlingoti Kukosa kuwa mlingoti chuma ndiyo maana yake. Anasema intisabu yadumu lizamanin qasir. Anasema mtu kuwa anana, yani kukosa kuwa mlingoti chuma, ni mtu ambaye anayeshindwa kusimama kwa muda mrefu, matokeo yake anasimama kwa muda mchache tu. Wa adami qudrati ala wusuli alintisabe, na anashindwa kabisa kuweza kuamka tena na kuwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba ikawa ni chuma. Mtu huyu anashindwa namna hiyo. Akishafanya safari yake moja na habari yenyewe imeishia hapo hapo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hili ni tatizo kubwa ambalo linawakuta wanamume wengi, 75% dunia nzima wanakumbwa na tatizo hilo. Kisha mwanachuoni Jasim Muhammad Jandali akasema katika kitabu chake kinachoitwa Tibbu Shaabi, rejea katika kitabu hicho utapata maelezo kamili aliyosema. Anasema man qad yuani min adami lintisabe. Sasa ni watu wa aina gani, wa rika gani, wa muonekano gani ambao wanasumbuliwa na tatizo kama hili, ambao ukimuona tunajua huyu naye tatizo atakuwa nalo. Mwanachuoni anasema almashakili jinsia walanana tasbahu shai'a, tatizo la kijinsia na tatizo la anana, yani la kukosa kuwa mlingoti chuma, ni jambo ambalo linazidi kuenea kwa kasi sana katika ulimwengu. Aktharu minasanni, yani kwa watu wenye kuwa na umri mkubwa linazidi kuenea kwa kasi sana. Na wujidat ba'd al-abhath anna 40 aslu mia min ar-rijali min sanni 30 ila 50 yuwajihuna mashakil jinsia. Anasema watu wengi waliofanya upembuzi yakinifu, waliofanya bahthi, yani ule utafiti, watafiti 40% waliofanya tafiti wamegundua kwamba wanamume wengi wenye kuanzia miaka 30 kwenda mpaka miaka 50 wamekutwa na tatizo hili la anana. Wanamume wenye kuanzia miaka 30 mpaka 50 wamekutwa na tatizo la anana, yani kutokuwa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake kuwa chuma. Tena mwanachuoni anasema biraghmi min dhalika laysa sahih anna haulai rijali lan yastati'una mamarasa jinsiya. Na hata hivyo imekutwa kwamba hawako sahihi kabisa wanamume hawa wanapokuwa katika hali ya makutano ya kijinsia. Yani hata kama ataweza hilo tendo la mara moja, hiyo safari moja akiweza, pia nayo anakuwa si bendera chuma, yani inakuwa ni regerege mpaka amemaliza shughuli yenyewe katika hali ya namna hiyo. Lilladhina yuanuna min al'anana, hiyo inatokana na wale watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la anana, la kukosa kuwa mlingoti chuma. Wa hunaka, anasema hunaka adida min alilajat almufid, zipo dawa nyingi zinazoweza kupelekea kuponyesha tatizo hilo, allati tastati'u an tarji'a lahum almut'ati walqudra ala mamarisati jima'in kamila. Kwa dawa hizo na tiba hizo zinaweza kuwarudisha wanamume hawa katika hali ya mutia. Mutia yani ile starehe, kupata starehe iliyokuwa nzuri, wakastareheka vizuri kabisa. Lakini pia anasema walqudra, wa kumrejeshea kudra, yani ule uwezo ala mamarisati jimai alkamila, kuweza kufanya ile zile wanasema kwanza romance, baada ya romance kuja ile kitendo chenyewe, mpaka kufanya safari ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano, akiwa katika hali iliyokuwa nzuri, kwa mujibu wa mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandali. Unataka uwe hivyo, uwe mlingoti chuma, uwe bendera chuma na kamba yake iwe ni chuma. Mwanachuoni akaelezea ni dawa hizi ambazo ghairi alkimiaia, ambazo hazijabeba chemical za aina yoyote ndani yake, ni dawa mujarabu sana ambazo zitakufanya wewe uwe ni mlingoti chuma, uwe ni bendera chuma na uwe ni kamba yake chuma. Niulize tu shekhe, nataka mlingoti chuma, inaitwa mlingoti chuma, na unaenda kuwa chuma kweli kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sehemu ya kwanza, takuja sehemu yake ya pili kumalizia, tuone sababu zinazopelekea watu kushindwa kuwa mlingoti chuma ni zipi kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Usikose kuitafuta clip hiyo ili uweze kuona dalili zinazopelekea wewe kushindwa kuwa mlingoti chuma. Ni kipi kilichokupelekea kuwa hali ya namna hiyo? Kuwa mtu wa huzuni, mke wako unamuona kama mwanaume mwenzako, mke wako unamuona yani hata hamnaye, unakuwa hunaye, yani vitu kama hivyo yani.
Nini inapelekea hali za namna hiyo? Nifuate katika klipu ya pili itakayofuata kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kabla sijakuaga, nipende kuambia kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Nikuage kwa kusema dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.